Naitwa Jacqueline Josefu, natokea Malamba Mawili. Nimemfahamu mtumishi kwa kupitia kwenye mitandao ya YouTube, WhatsApp, ndipo nilipoamua kuja hapa kwa ajili ya changamoto zangu. Kwa mimi naona amefanyia mambo makubwa, japo sijaja muda mrefu sana, lakini changamoto kubwa ilikuwa ni mdogo wangu alipotea, ila ameweza kurudi, yupo nyumbani. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa hilo. Nachoshauri pia ni imani na maombi pia. Ukiwa na imani kila kitu kinawezekana. Usipokuwa na imani hata ukienda makanisa hata 1000 huwezi ukafanikiwa. Ila ukiwa na imani tu mambo yanakuwa mazuri.
Kwa jina naitwa Mary Adeline Maria, natokea Dodoma. Nimemfahamu mchungaji Godwin kupitia dada yangu mimi baada ya kuumwa sana, kuhangaika hospitali na hospitali bila mafanikio, na kuja hapa nikaweza kupona pingili za mgongo pamoja na miguu. Kila kitu ni imani. Na pia nilikuwa namshauri aende kanisani, aje hapa kanisani kwa ajili ya maombi. Kuna huduma nzuri sana. Waganga wanamaliza pesa zako bila mafanikio.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Elliot Constantini, natokea Mwanagati. Namshukuru Mungu sana, nimekutana na mtumishi wa Mungu Pastor Godwin Ndelwa kupitia mtandao wa kijamii. Wakati huo naweza kusema ni Mungu tu aliniongoza. Sikujua lolote, kuna ndoto tu zilikuwa zinanijia, nikashtuka, nikasema hivi nafanyaje, msaada naweza kupata wapi? Katika kuhangaika hangaika, nikaingia YouTube nikakutana naye. Basi baada ya kukutana naye mambo sio mabaya. Mungu anaendelea kunitengeneza, amenitendea mambo mengi sana tangu nimekutana naye. Kwa kweli naona mabadiliko kubwa sana kwenye maisha yangu, vifungo vinaachia tu vyenyewe. Nilipoteza kazi lakini nina kazi nzuri sasa hivi na amani, tena ya amani kabisa. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana, naamini yote yataisha. Mungu anikutanisha na mtumishi wake, hajanikutanisha naye kwa bahati mbaya. Nina amani tele.
Kwa majina naitwa Iveta Josefu, natokea Mbezi ya Kimara. Kumfahamu mchungaji huyu nimemfahamu kupitia mtandao wa YouTube. Namshukuru Mungu maana kabla sijafika mahali hapa kuna vitu vilikuwa vipo sawa, lakini tangu nifike mahali hapa naona Mungu ametenda sawa sawa. Kwa upande wangu Mungu amenitendea makubwa. Kwanza nilikuwa naota vitu vya ajabu usiku, lakini sasa hivi sivioti kabisa, nipo sawa kabisa. Namshukuru Mungu kwa kumchagua mtumishi Edwin, amesaidia sana kwa upande wangu sana.
Mungu akubariki sana. Ubarikiwe.